Siandafii mzee.
Hivi nikuulize kitu, unapata nini kwenye kiuno cha ule mwenda wazimu?
Unataka kujua?
Ah, mimi sitaki kujua, na wala usiniambie. Usinivunjie heshima.
Sema kama unataka kujua.
Nakwambia usinivunjie heshima. Unajua unaweza ukanitafsiri vyovyote uwezavyo, sikupangii, lakini nataka utambue tu kwamba mimi nimekuzidi miaka mingi sana, na isitoshe ujue kwamba mimi ni baba yako, na ipo siku utanikumbuka. Hivi ikatokea katika huko kunjunganjunga kwako na nini na ujinga ujinga wako unaofanya, mara pap umemtia ujauzito, utafanyaje?
Mzee, si tunalea?
Nini?
Kwani wewe hutaki wajukuu?
Mtike babangu, Mtike. Naomba nisikilize mimi. Nisikilize mama. Nisikilize mama yako na kuomba, nihurumie. Hebu basi twende nyumbani tukalizungumzie hili. Na kuomba babangu.
Na sitaki kukuona tena hapa. Sitaki.
Na kuahidi utaniona tena. Na safari hii nikija na kuja kuhitimisha. Siji kilonkolongo tukimiusho miusho. Mwambie mjukuu wako nitamtoa roho. Na kukumbusha Mtike, fisi zee. Nitakuonyesha, nitawaonyesha na nitahakikisha. Hamna kunitisha nyumba nzima.
Basi.
Chukulia na poa eh?
Basi.
Subiri nirudi tena.
Twende na wewe, unang'ang'ania nini hapa?
Mambo humu humu ndani kwa sababu yule choro humu ndo chimbuko lake. Na yule mwanamke ndo kampa mimba, tutajua tutamuitaje. Lakini yule mwanamke humu ndani ndio kwake.
Jamani, hebu basi laleni basi.
Kwa hiyo tunachokidiscuss sisi wapumbavu. Baadaye atakuja kwa matatizo makubwa hapa. Utaona jambo la maana hili.
Hiyo shogangu mashavu leo arudi.
Ah, kuhusu. Hao yako jamaa anataka macho utaweza?
Naomba utoke basi kitandani kwangu.
He? Ishakuwa hayo.
Nakwambia toka.
Hicho kitanda cha vikoba.
Wewe mbona umekaa hapa?
Kesho nakuja kuchukua kitanda chao vikoba. Usibabaishe kitanda gani hasa?
Inakuhusu, inakuhusu.
Babu hebu nipishe.
Hebu nenda huko.
Leo mbaya tu.
Leo inakuuma.
Kwani kukaa hapo umeponyeka nini? Nimefanya. Ile godoro nimelikandamiza.
Umerogwa. Chapa chapa.
Chapa chapa nini kwenda zako babu eh?
Toka.
Hivi una wazimu? Wewe ni kichaa eh? Una malengo naye yule?
Mzee, mimi sio kama wewe. Siwezi kuwa na mtu pasipokuwa na malengo naye.
Yaani hicho unachokifanya haki ya Mungu. Hata Mungu hapendi.
Hiyo kali mzee. Ina maana wewe michezo yako kila Jumatano unaoifanya Mungu anaipenda?
Wewe, yani ile Mungu mwenyewe anajua kwamba mimi natafuta riziki.
Hata mimi Mungu anajua kama namsitiri kiumbe wake.
Nasemaje wewe?
Usiku mwema kabisa.
Mwanangu, yani wala hukuwa na haja ya kwenda kufanya yote yale.
Sasa mama, unataka nikae tu ndani nikunje mikono, alafu mambo yaende mlama?
Kwa hiyo zile fujo ulizokwenda kufanya kule ndio ulihisi labda zingerudisha mambo yote kuwa sawa? Eh?
Da. Ina maana mama yangu unafurahi kabisa kila siku unavyomtoa mimba huyo binti hapo.
Pumbavu wewe. Huo urefu Na haya madevu visikuhadae. Mimi ni mama yako. Mimi ni mama Mtike. Ulikaa hapa tumboni kwangu miezi 9. 9!
Akida vipi, unaenda wapi?
Nenda kwa mama.
Unaenda kwa mama? Wewe si unaenda kulala na mimi? Eh?
Sitaki kulala na mama.
Twende ukalale na babu bwana. Eh?
Mama.
Akida huna hata hamu na mimi bibi yako mjukuu wangu. Ah, nenda basi.
Tena usithubutu na usijaribu kurudia tena kunivunjia heshima mbele ya dada yako. Pumbavu mmoja wewe.
Mama. Okay, sawa. Sawa. Mwache azae. Mwache azae. Alafu Mungu ndo atajua huyu binti atazaa mara ngapi. Atazaa na wanaume wangapi na atazaa na mwanaume wa aina gani.
Kusema kweli mwanangu, hata mimi mwenyewe swala hili linanichanganya sana. Yaani
Unasikia usingizi? Ngoja mwanangu, sasa hivi natandika hapa, unalala sasa hivi.
Ada Chiko hapana. Huyu mtoto wa kiume anaenda kulala kule kwa babu yake. Wewe nini, hebu twende kalala kwa babu yako kule.
Hebu muache bwana.
Sasa malezi gani hayo? Malezi ya kwenye kwapa hatutaki. Kama una malezi yako kwako sio hapa. Anaenda kulala kwa babu yake. Tukilala vibaya je? Hebu twende.
Utaki nini na wewe? Hicho kibesi chako huko, toka hapa.
Twende. Sifana babu yake. Twende na kupa mkonzi. Twende twende. Twende.
Utaki. Vipi? Mijisho ya nini tena mwenzetu? Ha, yule mtoto wa kiume tulale naye humu kitu gani? Na sisi watoto wa kike tuna mambo yetu ndani. Tuna mibobo humu, tuna ulalavi. Shida akasikilize miruzi. Tandika. Ukikasirika katandike ukumbini, kalale na mtoto wako. Mahaba.
Mama, unatakiwa uchague moja, batili au halali. Lakini maneno yako yananichanganya changanya.
Awanda. Awanda mwanangu. Nenda ukapumzike, eh? Umesikia? Ah, nenda ndani ukapumzike mama. Nenda ukapumzike, eh?
Hatuwezi kumudu midomo ya ziada mamangu. Nafanya kazi kwa bidii sana ili niweze kuwatunza tu. Haya yote nafanya kwa mapenzi mama yangu. Na kuahidi nitamtokomeza huyu mchafuzi anataka kuharibu afya ya dada yangu. Na kuahidi.
Ah, Mtike. Mtike.
Hebu vipi tena? Wewe, kama jitaliza nini? Nitakuzibua mbao wewe. Hem twende, hapo jidekeza dekeza tu. Hem twende. Oya. Kaka Kabisi. Kabisi.
Vipi bwana?
Ah bwana, fungua mlango. Twende. Fungua mlango Kabisi bwana.
Utavunja mlango.
Tavunja nini? Mfungua mlango bwana wewe. Kujifungia fungia nini? Kama mnatibua kumbe mnaogopa eh. Unajua mimi Mtike eh? Siku utatobolewa mtumbo.
Mtike je kufanya nini?
Ah, unajua aliyofanya.
Sema kilichokuleta.
Nimemleta juu. Haya.
Ah, hem ngoja kwanza bwana. Mbona hivi?
Sasa mbona hivi nini? Sana lala huku. Hebu ingia. Haya pita na wewe huko. Tunabishi yaka. Analala huku sima na mama zako. Unachoshangaa nini?
Wewe na huyo jinsia zenu moja.
Sawa. Kwani huko kilichowashinda nyinyi kulala naye ni kitu gani?
Kule tumejaa wanawake watupu akituchungulia mtoto mtu mzima huyo akienda kwa disanzie hatujazilika mtaani. Ndio kwani akilala kwa anakugasi nini? Unapungua kitu gani sasa? Anakupunguza mwili au? Talala nayo huko. Ndio hivyo utajua mwenyewe sasa kama tumeweka juu ya mto au vipi utajijua mwenyewe.
Gold is yellow but silver is white. Every night Michael reads the whole Bible. Lilian is sitting now.
Wewe. Kwa nini unasoma kwa sauti hivyo? Mimi nataka kulala, sitaki kelele. Hiyo Lilian, sit down, down.
Makubwa.
Jamani, sijui unanifikiriaje yani. Sasa ulivyonifuata ulihisije? Kama mwanao naenda kumning'iniza au namuuza? Au namuua mimi, si ndio?
Kakufuata mpaka nje.
Kaja.
Basi mimi nilijua labda naenda uani.
Bibi we, kaja. Kaja ili kuhakikisha mwanae namlaza wapi? Manake mimi ndugu yake aniamini.
Ila nyie ndugu zangu mna tabia mbaya sana. Mna tabia mbaya sana.
Wewe ndo una tabia nzuri eh? Ulomtia aibu kungwi wako ukaachika ndoani, uko kwa mama mkwe wako si umemnyima chakula ya labi amekushinda umerudi hapo. Una tabia nzuri, si ndio?
Haya kuhusu. Wewe ndio ulioipata iko wapi?
Sijaitaka. Ndoa tu hizo nazi tatu. Na walewa mchana kweupe nikitaka hata kesho.
Jamani, mimi nataka kulala saizi, sitaki kelele wala nini.
Mama mkubwa, subiri dakika moja namalizia tu hapa.
We Lilian, sit down, samahani. Hapa sio maktaba, sawa? Chukua kikorokoro chako unavyojua mwenyewe. Ulale, funga, nataka kulala. Sitaki kelele saizi. Hiki ni chumba we mtoto. Sijui umenielewa? Hiki chumba. Watu tumehangaika asubuhi, mchana, jioni. Nataka kupumzika sasa.
Hey, yani zogo hadi muda wa kulala. Jamani.
Bado hujawazoea tu.
Hey, mke wangu, unafikiria kuna kitu cha kuzoeleka hapa? Eh? Hawa watoto wamekuwa vichomi.
Yaani mimi mume wangu namuonea huruma mwanangu Chiku na watoto wake. Watakuwa na wakati mgumu sana humu ndani.
Sasa angeenda wapi wakati amefanya uzembe ndoani? Wapi aende?
Mzee Kikala, naomba urekebishe kauli yako. Wakati mimi na wewe tunajua fika kuwa ameipigania ndoa hii. Tena amepambana haswa kwa mazuri tuliyoyaona na tusiyoyaona. Sasa ulitaka afie kule?
Angepambana zaidi. Mimi ninachokijua ni kwamba yeye ndiye aliyekuwa binti yangu wa pekee anayesafisha jina la ukoo. Basi.
Ni kweli.